Mambo ya kikahaba, hebu tuone. Kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi yasiyo ya kikahaba. Kuna tofauti kati ya mavazi ya kikahaba na mambo ya kikahaba. Kuna tofauti kati ya mavazi ya kikahaba na mambo ya kikahaba. Mambo ya kikahaba ni tabia za kikahaba. Mtu anaweza kavaa nguo nzuri tu, lakini ana mambo ya kikahaba, maanake ana tabia za kikahaba. Lakini tukiangalia katika Ezekieli na vitabu vingine vyote vya Agano la Kale, vinapotaja habari za kahaba, wanataja habari za kuabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliye hai. Huo ndio ukahaba unaotaja. Huo ni ukahaba wa kiroho, sio ukahaba wa kimwili. Lakini yote vice versa yanahusiana. Si vyema uwe kahaba wa mwili, sio vyema uwe kahaba wa roho. Tupo tayari kukataza yote. Ezekieli 23:19. Hapa ni ukahaba wa kiroho. Lakini aliongeza uzinzi wake, akikumbuka siku za ujana wake alipofanya mambo ya kikahaba katika nchi ya Misri. Wapendwa, haya ni masuala ya kiroho, masuala ya kumwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliye hai. Na Mungu hakuna jambo linalomchukiza kama kuabudu kitu kingine zaidi yake. Haya mambo ya kikahaba yanayotajwa katika kitabu chote cha Ezekieli sio ukahaba wa kimwili bali wa kiroho, yaani kumwabudu Mungu mwingine. Tunaweza kuleta kimwili tukikemea tabia zote za kikahaba za kimwili na kiroho. Hebu tuangalie wanaume nao. Vijana wengi siku hizi wanavaa suruali lakini haifiki kiunoni na inabana sana. Wameipa jina baya ambalo siwezi kulitaja, ila wewe unajua. Shati linabana sana, suruali nayo inabana sana kiasi kwamba akiruka mtaro kwa dharura nguo inapasuka, wapendwa. Lakini anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri kijana aliyokoka kusuka nywele. Nasuka nywele kutafuta nini wewe? Tutaona sababu huku chini. Inawezekana unapinga wewe unanisikia, lakini nitakupa sababu. Sio vizuri kijana aliyokoka kuvaa hereni. Nimeona siku hizi tena wengine wanatia hata hereni ya msalaba, wengine wanavaa moja, wengine mbili. Hai. Sio vizuri kijana aliyeokoka kuvaa cheni zaidi ya moja. Unaweza kuvaa cheni lakini zaidi ya moja. Watu wanakuta wamevaa cheni 7, cheni 8 zinaning'inia, anakuambia Bwana Yesu asifiwe, cheni 8 na msalaba mkubwa sana hapa. Wapendwa, sio vizuri kijana na binti aliyokoka kujichora mwilini. Wengine wanaita tattoo. Wanakuta wamejichora mwilini. Wapendwa, tumeona mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, atakayeliharibu naye ataharibiwa. Wewe unakwenda kujitia michoro, unajiandika alama. Wengine wamejichora kiasi kwamba wapendwa, nilimwona mchungaji mmoja, ni kweli alijichora zile tattoo kabla hajaokoka. Sawa, hatuna shida naye kwa hilo, si alikuwa duniani bado bwana. Lakini sasa ameokoka, ni mchungaji, tattoo ziko kifuani, ziko mgongoni, anaamua anavaa shati, anatembea na kisingleni chepesi kusudi ili zionekane. Kweli mchungaji unaonyesha vitu ambavyo sasa hivyo vitu sawa ulivifanya wakati hujaokoka, sasa hivi umeokoka, kwani uwaonyeshe wao? Ina maana wanafunzi wako wakiweka sawa kabisa. Sio vizuri kijana aliyeokoka asiyetofautishwa na mwanamke. Wako vijana waliookoka, yani ndio ameokoka, lakini mavazi yake, behavior yake, anavyoonekana kama mwanamke mwanamke. Na kipindi hiki tumefikia kipindi kibaya sana, kipindi cha watu. Nimemwona kijana mmoja yuko Marekani, amejibadilisha, ni msichana kabisa, amepewa na madawa ya kuotesha maziwa, ana maziwa huyo, ni mwanamke, amepewa na madawa, ndevu hazioti tena. Mapendo, Sio vizuri kijana au binti aliyokoka kuvaa pete zaidi ya moja. Watu wamejaza mapete sasa, Mafrimason wanajaza pete na wewe mwenyewe umeweka pete zaidi ya moja, nyingi tu, mengine mapete makubwa makubwa. Wapendwa, mapepo huwa yanaingia katika hizo pete, ukubali usikubali. Wapo vijana na watu wazima wanaoiga tabia za magharibi. Utamkuta amevaa cheni 3 au zaidi, cheni kubwa kubwa zenye misalaba. Siku hizi Ukiona alivaa msalaba hadi masikioni, usidhani ni Mkristo. Wanavaa hata madhehebu mengine wanavaa misalaba. Wapendwa, wapo Wakristo wengi, andiko hili linatimia. Hebu tuangalie katika Timotheo wa kwanza sura 2. Nimesema wapo Wakristo wengi ambao andiko hili linawasumbua. Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Wapendwa, mambo yenye utata katika andiko hili ni haya yafuatayo. Kwanza, si kwa kusuka nywele. Pili, wala kwa dhahabu na lulu. Tatu, wala kwa nguo za thamani. Hebu tushughulikie hayo: kusuka nywele, dhahabu na lulu, nguo za thamani. Kwanza tuanze na si kwa kusuka nywele. Wapendwa, nimeandika hivi hapa: kusuka nywele si dhambi hata kidogo, lakini kwa desturi ya Kiafrika kusuka nywele ni kwa kina mama. Mwanamume akisuka nywele amekosea. Mtume Paulo anasema katika Warumi 14:21, ni vyema kutokula nyama wala divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Umesikia? Nirudie hili, ndio msingi wa somo hili. Warumi 14:21, ni vema kutokula nyama wala divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Ndugu zangu, nguo yoyote au ukifanya jambo lolote ambalo katika jamii husika litaleta makwazo, ndipo linapobadilika kuwa dhambi. Kwani Biblia inasema katika Wakorintho 6:3, Wakorintho kwanza wa pili 6, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tusiwe kwazo lolote kwa namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usije kulaumiwa. Anaposema ili utumishi wetu usilaumiwe, ana maana kuwa sote tuliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Wapendwa, Mathayo 18:6 panasema, bali atakayemkosesha mdogo, atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa wamniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, mmeona kumbe unapofanya jambo lolote ambalo jamii husika inaingia kukwazwa, basi wewe umefanya dhambi. Unastahili ufungiwe jiwe shingoni, uchukuliwe ndani ya ngalawa, iende katikati ya bahari, sio ziwa, katikati, halafu uachiliwe kule chini. Na mwili wako ukiachiliwa kule chini, kwa nini umeufunga jiwe kubwa? Ili kwamba hata ukifa maiti yako isipande juu. Hawana haja ya kukutafuta wakuzike tena. Wewe umefanya dhambi kubwa sana, umemkwaza huyu aliye mdogo. Ndugu zangu, ndio maana tunasema, tunaambiwa tusiwe kwazo la namna yoyote, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa walioamini, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa, sio jiwe dogo, la kusagia na kutoswa katika bahari. Hii ndiyo sababu iliyomfanya Paulo atoe amri ya kutosuka nywele na kujipamba. Sikilizeni, sababu ni hii. Alipofika Korinto, alikuta watu wanaomwabudu mungu mke aliyeitwa Artemi au Diana, aliyekuwa ni sanamu iliyojaa matiti mwili mzima. Wahudumu wa hekalu hilo ni wanawake waliojipamba mapambo ya kila aina na nywele zilisukwa aina tofauti. Ndipo alipowashauri waliomwamini Bwana Yesu na kukiri kuwa Bwana na Mwokozi wao wafunike vichwa vyao ili wawe tofauti na kina mama wanaohudumu kwa Mungu Artemi. Umesikia? Ndipo akaamua kuwashauri, kwa sababu wale walikuwa na hudumu katika ibada za Mungu wanaitwa Artemi. Yule mungu wao alikuwa ni sanamu ambayo imejaa maziwa mwili mzima. Halafu wanaiabudu ni mungu mke yule ambaye anaitwa Artemi au Diana. Sasa wahudumu wote walikuwa wanasuka nywele, wanavaa mavazi ya gharama, wanajipamba namna fulani. Kwa hiyo Paulo alichotaka wale waongofu angalau wawe tofauti. Kwa hiyo unapokuwa katika jamii ambayo kina mama hawavai suruali, na wewe usivae suruali ukaleta makwazo kwa jamii husika. Ukivaa suruali Hapo ni dhambi, sio kwa ajili ya suruali, bali kwa ajili ya makwazo uliyosababisha. Nafikiri tunaelewana hapa. Kwa hiyo kuvaa suruali sio dhambi, lakini utakapofika katika jamii ambayo wanakwaza kwa wewe kuvaa suruali, ukivaa umefanya dhambi. Ndipo Paulo anasema, nyama asiyoila ndugu yako na wewe usiile, usiwe kwazo kwake. Warumi 14:21. Ni vyema kutokula nyama wala divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako atakwazwa. Mpendwa. Sababu ya pili, wala dhahabu wala lulu. Kujipamba kwa dhahabu na lulu sio dhambi, isipokuwa neno kiasi inahitajika kulitendea kazi na kuangalia, je, jamii inayokuzunguka hutailetea makwazo? Kuvaa lulu dhahabu si dhambi, lakini je, ukivaa jamii inayohusika itakwazwa? Kama haitakwaza, dhambi iko wapi? Dhambi iko wapi? Hakuna dhambi. Wapendwa, hapa nimeandika hivyo, kujipamba kwa dhahabu na lulu sio dhambi, isipokuwa neno hili kiasi. Lazima tuwe na kiasi kwa kila jambo. Kwanza inahitajika kulitendea kazi hilo jambo na kuangalia, je, jamii inayohusika au inayokuzunguka hutailetea kwazo? Kwa hiyo mambo mawili ni ya kuzingatia: kuiepuka dhambi ya kujipamba. A, kiasi. B, makwazo. Hebu tuangalie kuhusu kiasi. A, Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mnaona watu wengine hulisoma vibaya, hulisoma upole kiasi. Sio upole kiasi, ni upole. Kuna herufi ndogo nani koma pale, halafu kiasi. Kwa hiyo kiasi ni topic peke yake. Kwanza uaminifu, fadhili, upole, halafu kiasi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na kiasi katika kila jambo. Inahitajika kutendea kazi kiasi. Je, jamii inayokuzunguka hutailetea makwazo? Kwa hiyo mambo ya mwili ni ya kuzingatia ili kuepuka dhambi ya kujipamba, kwa maana yeyote atakayofanya hivyo anakuwa amekwenda kinyume. Utaangalia habari ya makwazo, utaangalia nyumbani kwako huko mwenyewe, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3, utaangalia habari ya makwazo. Namba 3, wala kwa nguo za thamani. Hebu tuangalie habari ya nguo za thamani. Hakuna dhambi ya kuvaa nguo za thamani, kwani mtu mmoja anaweza kuvaa shati la shilingi 3,000, mwingine akavaa shati la shilingi 10,000. Huyu alivaa shati la shilingi 10,000, la shilingi 3,000, ataona kuwa huyu alivaa la 10,000 ni nguo ya gharama. Kumbe hakuna vazi la gharama, isipokuwa inategemea hali ya uchumi wa mtu. Inategemea hali ya uchumi wa mtu. Shati hilo hilo unaweza kulinunua Kariakoo shilingi 5,000, mtu akaenda posta akalinunua shilingi 40,000. Sasa je, mwenye dhambi ni yule aliyovaa la 40,000? Sivyo? Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kwamba je, baada ya kuvaa hilo shati limekutengenezea kiburi? Baada ya kuvaa hiyo nguo imekutengenezea kiburi, kujiona bora kuliko watu wote? Hiyo ndio gharama ambayo unaisababisha wewe. Vazi lolote likivaliwa ili kuwatambia watu, hiyo ni dhambi, hasa likiwa ni vazi likiwa ni zaidi ya hali yako ya kiuchumi. Atakayeitambua dhambi hiyo si mwingine ila ni Mungu aonaye sirini, kwani yeye anajua maisha yako, yeye anajua maisha yangu, anajua moyo wangu uko vipi kwa nguo niliyoivaa, najisikiaje. Wapendwa, vazi la gharama linakuja hapo pale unapoamua kutengeneza kiburi, unapotengeneza kuona hali ya kudharau wengine. Lakini wapendwa, kwa kifupi, hiyo ni sehemu tu ya somo letu hili la leo ambalo ni mavazi ya kikahaba. Asanteni.